Baadhi ya taarifa zilizotolewa na Umoja wa Mataifa UN zimezidi kuithibitishia Afrika kukumbwa na tatizo kubwa sana kuhusiana na huu mlipuko ambao wa virusi vinavyotatiza zaidi dunia. Na taarifa zaidi ya UN inasema ndani ya wiki 2 au 3 zijazo Afrika itapigwa vilivyo na COVID-19. Umoja wa Mataifa UN umesema ndani ya wiki 2 au 3 zijazo Afrika inatarajiwa kupata pigo kubwa la huu mlipuko wa virusi vya COVID-19, na bara hilo linahitaji takribani dola bilioni 100, ni sawa na shilingi trilioni 231.4 ili kuboresha hatua za kudhibiti ugonjwa huo na kuboresha huduma za afya. Ikiwa tumeona katika mataifa ya wenzetu huko ambapo mlipuko umezidi kuwa mkubwa zaidi, ukiangalia Hispania, Italy na hata Marekani kumeripotiwa watu wengi sana kwa siku ambao hufariki dunia. Lakini kwa mataifa ya Afrika bado inaonekana kwamba virusi vya COVID-19 haviweza bado kushambulia ile kwa kasi kama ilivyo katika mataifa mengine. Sasa kupitia Umoja wa Mataifa UN umesema ndani ya wiki 2 au 3 zijazo Afrika inatarajiwa kupata pigo kubwa sana la COVID-19, huenda watu wengi sana wakapoteza uhai kulingana na sababu ambazo amezisema. Katibu mtendaji wa Umoja wa Mataifa kitengo cha uchumi UNECA Vera Songwe amesema huduma za afya Afrika ni dhaifu sana na zina changamoto tayari. Ikiongezewa changamoto hii ya COVID-19, kuna uwezekano wa watu wengi kufariki dunia katika siku zijazo. Lakini pia Vera Songwe amezitaja sababu nyingine ambazo zinaifanya Afrika huenda ikawa katika pigo kubwa sana la COVID-19, watu wengi kupoteza maisha kutokana na upungufu wa vitendea kazi na rasilimali watu, ambalo tatizo hili pia linaikumba Afrika. Sababu nyingine pia ambayo ameitaja, Afrika ina mzigo wa magonjwa kwa asilimia 23 kutokana na malaria na HIV ambayo yote yanaua maelfu kila mwaka. Hivyo Afrika ina changamoto ya kupambana na maradhi mengi sana. Hii COVID-19 ni hatari zaidi, huenda kutokana na upungufu ambao amesema watu wengi wakapoteza uhai katika siku zijazo. Sasa huo ni utafiti uliofanywa na UN na baadhi ya kauli za kuitabiria Afrika katika siku zijazo, ndivyo kama alivyosema Vera Songwe ambaye ameitabiria ndani ya wiki 2-3 zijazo huenda Afrika kukumbwa na pigo kubwa zaidi kulingana na COVID-19. Hispania watu 800 na kitu hufariki ndani ya saa 24, lakini pia Marekani imeripotiwa kufariki watu 1000 ndani ya saa 24. Kwa hivyo Afrika nayo pia huenda ikawa ikakutwa na pigo kama hili ambalo linaikabili mataifa mengine huko. So tusipokuwa makini kufuatilia zile nyaraka zote ambazo tunatakiwa kuzifanya, huenda ili pigo likatukuta wa Afrika kulingana na sababu ambazo zimesemwa na Vera Songwe.